Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Shetani akijua kwamba wewe unapenda fedha kuliko vitu vyote, atatumia mlango huo wa fedha kukuondoa kwenye kusudi la Mungu. Nataka tuangalie mifano kadhaa kwenye Biblia ambapo shetani alijua udhaifu wa watumishi fulani wa Mungu, akatumia huo udhaifu kama sehemu ya kuondoa kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristu wa Nazareti aliye hai. Ninayezungumza na wewe ni Mtheolojia Prosper, na siku ya leo ninatamani tujifunze somo linalosema tambua udhaifu wako ili ujiwekee ulinzi adui asitumie kama chanzo cha kukuharibu. Tambua udhaifu wako uko wapi ili ujiwekee ulinzi adui asije akautumia kama chanzo cha kukuharibu. Mpendwa, ninasema na wewe neno hili ikiwa ni dhahiri kabisa. Siku zote katika mchezo wa mieleka ambao tumezoea kuitazama, unaweza ukaona mara nyingi mmoja huwa anaangalia udhaifu wa mwingine uko wapi. Endapo alimpiga ngumi ya bega na hatimaye lile bega kushtuka, adui anapoona kwamba lile bega limeshtuka, huwa anarudia kupiga pale pale kama sehemu ya kumdhoofisha adui yake. Na ndivyo ilivyo mpendwa. Shetani akitambua udhaifu wako uko wapi, atatumia hapo palipo na udhaifu kuweza kukuharibu. Shetani akijua kwamba ukiwa unaumwa huwa unanung'unika na kumwacha Mungu, atatumia kigezo cha ugonjwa kama sehemu ya kukuondoa kwa Bwana. Shetani akijua kwamba ukikosa hela unamuona Mungu afai, atatumia kigezo cha wewe kukosa hela kama sehemu ya kukuondoa kwa Bwana. Shetani akijua kwamba wewe ukipata shida kidogo ukakosa amani, mazingira fulani yakawa hayakupendezi, ndipo unashindwa kumtegemea Mungu, atatumia udhaifu huo huo. Shetani akijua kwamba wewe ni mwanakwaya kanisani, unapenda kushika maiki wakati wote, atakutengenezea mazingira ya kukufanyia kukosa ile maiki ili kwamba uchukie na hatimaye umwache Bwana. Mara nyingi adui amekuwa anatafuta mlango wa namna hiyo, na ndiyo maana ndani yangu ninawiwa tuangalie habari hizi kwamba ni vizuri ukautambua udhaifu wako uko wapi, ukatambua ni nini ambacho adui akikigusa kwako atakufanya umwache Mungu, ili uhakikishe kwamba humtengenezei mazingira akakutambua kwa namna hiyo. Naomba tusome katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 kuanzia mstari ule wa 25 mpaka wa 29. Maandiko anasema, basi uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Unaweza ukaona mstari wa 25 pale anasema kwamba uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Na ule anapoendelea kusema maneno mengine, mstari wa 27 anasema na wala msimpe shetani nafasi. Maana yake kwamba kunapokuwa na elementi ya uongo ndani yako, shetani anaweza akatumia hicho kama kigezo cha kuendelea kukiharibu. Kama kunakuwa na hali fulani ya wizi ndani yako, shetani atatumia mlango huo kuendelea kukuharibu. Watu wengi wameshindwa kupiga hatua baada ya madhaifu yao kujulikana na adui. Katika kitabu kile cha Wafilipi mlango wa 4 ukianzia mstari wa 6 unaweza kukutana pale, anasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, zaidi sana kuomba, kushukuru pamoja na kusali, na haja zenu zijulikane na Mungu, na haja zenu zijulikane na Mungu. Watu wengi tunapopatwa na shida, watu wengi tunapopatwa na matatizo, mtu wa kwanza ambaye tunamjulisha haja au wa kwanza ambaye tunamfanya juu haja zetu si Mungu tena. Watu wengi tumeamua kutumia watu kama sehemu ya wao kutambua haja zetu, na watu walipotambua haja zetu wamezitumia zile haja kuweza kutuharibu. Mfano, ulikuwa una shida ya siri sana, hukutaka mtu yote ajue, ukaamua kumshirikisha mwenzako. Kesho na kesho kutwa
Yule mwenzako ukakuta ametangazia watu wengine ile siri yako. Shetani akajua kabisa huyu mtu anatembea, lakini ndani yake anahitaji kitu fulani, labda anahitaji mume mtu huyu, huyu mtu anahitaji mke. Shetani atatengeneza mazingira ya kwamba akuletee watu mbalimbali, wanawake wazuri, wanaume wazuri, ambao wewe unaweza ukazani kama ndiye mke au ndiye mume wako, na lengo ni kutaka kukuondoa kwenye mstari, maana amejua udhaifu wako, unatafuta mke. Kwa hiyo akuletee yeyote ambaye anaonekana kwamba ni mke. Kwa hiyo usipokuwa makini, unaweza ukaingia katika mkumbo wa adui. Mpendwa, ishi maisha ambayo shetani atashindwa kutambua udhaifu wako. Shetani atashindwa kutambua mazingira yako. Shetani wakati anaenda kumjaribu Yesu Kristo, hakujua Yesu udhaifu wake uko wapi. Japo Yesu alikuwa na njaa, lakini hakuonyesha kabisa ya kwamba udhaifu wake ni njaa. Atakapopata chakula atakaa katika nafasi yake. Yesu alificha kabisa udhaifu wake uko wapi. Na ndipo maana shetani akaenda kumjaribu, anamwambia ikiwa ndio mwana wa Mungu, geuza jiwe hili kuwa mkate. Yesu akasimama katika kuonyesha kwamba udhaifu wake hauko katika chakula. Shetani alipoona kwamba haiwezekani, akamchukua tena, anampeleka mbele kidogo, anamuonyesha milki ya ulimwengu, anamwambia nisujudie, maana imeandikwa atakutumia malaika zake wakuchukue. Sasa sikiliza mpendwa, shetani anatumia neno ili kutazama kwamba Yesu yuko vizuri katika neno au hayuko vizuri kwenye neno. Lakini Yesu hakuonyesha udhaifu kwa namna hiyo. Yesu anamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo katika kujaribiwa kwa Yesu, unaona kabisa shetani alikuwa hajui aguse wapi ili aweze kumteka Yesu. Na ndivyo ilivyo. Shetani atakapokosa sehemu ya kukugusa ili kukuteka, huwa ananyamaza. Maisha ya wanadamu wengi au Wakristo wengi tumeishi maisha ya wazi sana na kuonyesha udhaifu wetu kwa shetani. Shetani akijua ya kwamba wewe unapenda kuhubiri wakati wote, usipohubiri ndani yako unaumia, atatengeneza mazingira ya wewe kutokuhubiri ili uumie, umwache Kristo. Shetani akijua kwamba wewe unapenda fedha kuliko vitu vyote, atatumia mlango huo wa fedha kukuondoa kwenye kusudi la Mungu. Nataka tuangalie mifano kadhaa kwenye Biblia ambapo shetani alijua udhaifu wa watumishi fulani wa Mungu, akatumia huo udhaifu kama sehemu ya kuwaondoa kwa Mungu. Mtazame mtu anaitwa Sauli. Mfalme Sauli, baada ya kukataliwa na Mungu, alipoenenda ndani yake kuliingia na uoga. Ulipoingia uoga ndani yake, shetani aliamua kutumia kigezo cha uoga kama alama ya kumwondoa Sauli moja kwa moja kwa Bwana. Ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 24, Samueli wa kwanza mlango wa 25, mlango wa 15 mstari wa 24, unaweza ukaona jinsi ambavyo shetani alitumia kigezo cha uoga kama sehemu ya kumwondoa Sauli mbele za Bwana. Maandiko anasema Samueli wa kwanza 15:24, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikatii sauti yao. Sauli wakati anaishi, baada ya kujua kwamba mkono wa Mungu umeondoka juu yake, alikuwa na maisha ya woga, alikuwa hana maisha ya kutojiamini tena. Na shetani alipojua kwamba Sauli hajiamini tena, alimtengenezea mazingira ya kuendelea kuogopa, na ule uoga wa Sauli akautumia kwa kumkosea Mungu. Kwa hiyo Sauli ameagizwa na Bwana akaangamize vitu vyote ambavyo angeenda kuvikutana navyo walipokuwa na vita. Lakini Sauli anasema aliposikia maneno ya watu kwamba wameshazoea kuchukua nyara, yeye aliogopa maneno yao wasije wakamuua. Kwa hiyo aliogopa maneno ya watu zaidi ya kumwogopa Mungu. Shetani anautumia udhaifu wa uoga kama eneo la adhabu au kama eneo la kumteka Sauli. Yuda udhaifu wake ulikuwa katika fedha. Alionyesha wazi anapenda fedha kuliko vitu vyote. Na ndio maana hata wakati adui anamuingilia ili amsaliti Yesu, alipitia njia hiyo hiyo ya fedha. Nataka nikwambie mpendwa, ninavyokueleza mambo haya ni vigumu wewe kuelewa kwa urahisi, lakini tambua ya kwamba kile ule udhaifu ulioko ndani yako shetani atautumia. Tabia yako, shetani akijua kwamba wewe unapenda uzinzi, atatumia eneo hilo hilo la uzinzi Kama sehemu ya kukuondoa kwa Bwana. Shetani akijua kama unapenda umbea, atatumia eneo hilo hilo la umbea kama eneo la kukuondoa kwa Bwana. Na ndio maana unaweza ukakuta watu wameokoka wote, lakini katikati ya waliokoka bado kuna wambea, na shetani ameamua kutumia huo huo umbea kuweza kuwaondoa watu. Mfano leo umekaa katikati ya kundi, wewe unasema umbea, wenzako wakakuelewa kwamba huwa unawasema kwa maneno mabaya. Siku baada ya siku utaanza kurudi nyuma na kujiondoa katikati ya hao waombaji. Na nimejifunza kitu kimoja kwamba shetani anapojua udhaifu kwa mwanadamu huwa anafanya kama vile mtu ambapo anakuwa anafahamu sehemu kuku anataga. Unapojua sehemu kuku anataga, unapoenda ukakuta kuku ana mayai 7, hauwezi kuondoa mayai yote 7. Utaondoa mayai 6, utaacha limoja ili kuku aendelee kutaga. Na ndivyo ilivyo. Shetani huwa anaangalia ndani ya mtu, anaona kabisa huyu mtu ana udhaifu fulani, huyu mtu si mzinzi, huyu mtu si mlevi, huyu mtu si mwongo, huyu mtu si mtukanaji, huyu mtu hana hasira, lakini mtu huyu udhaifu wake uko kwenye umbea, ni mwongeaji sana. Kwa hiyo unaweza ukatubu mbele za Bwana vitu vyote hivyo ukaviacha, uzinzi na mambo yoyote mabaya ukayacha, lakini akakuachia kitu kimoja tu, hicho cha umbea. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu amekamilika sana, ni mwombaji mzuri sana, lakini amefungwa tu hapo kwenye kusengenya na unafiki. Shetani ameamua kutumia udhaifu kama eneo la kumaliza. Mpendwa, ninakuombea asubuhi hii ya leo, Mungu akupe neema ya kujua udhaifu wako uko wapi, ili kuweka ulinzi katika udhaifu, shetani asitumie kama fimbo ya kukuondoa kwa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chunguza moyo wako, chunguza maisha yako, ona udhaifu wako uko wapi. Mwite Yesu aufunike udhaifu kwa damu yake, ili uweze kuendelea mbele na shetani asipate nafasi ya kukutoa kwenye kusudi la Bwana. Amen. Tuombe. E Bwana Mungu mwenye uweza na mamlaka, ni Mungu ambaye ulisulubiwa msalabani Yesu, na ukasema kwamba umetwaa madhaifu yetu na umetwaa magonjwa yetu. Tazama mtu huyu ninayemwombea, anayenisikiliza na kunitazama, uko udhaifu ambao adui ameuona ndani yake. Yamkini mtu huyu si mwongo, yamkini mtu huyu si mlevi, yamkini mtu huyu si mzinzi, yamkini mtu huyu si mtukanaji, yamkini mtu huyu si mpenda fedha, yamkini mtu huyu si mwizi, lakini Bwana, mtu huyu udhaifu wake ni udanganyifu, na udhaifu wake Bwana ni maneno, na udhaifu wake e Bwana ni chuki iliyokaa katika moyo wake. E Mungu, hiyo chuki adui anaamua kuitumia kama sehemu ya kumdudumiza kiroho. Ninakemea hiyo hali kwa jina la Yesu, na ninaomba e Bwana unayetwaa udhaifu, uutwae udhaifu huo na umtengeneze mtu huyo akutambue wewe na kukaa kwako kwa moyo wake na kwa nguvu zake na kwa akili zake zote.
The grand earth has quaked before, moved by the sound of his voice, and seas that are shaken and stirred can be calmed and broken for my